Wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini tunatazama ripoti yetu ya leo kwamba Marekani imeipa kiburi zaidi Israel kwa karne nyingi, na kwamba Israel wakati mwingine viongozi wake hufanya maamuzi magumu, maamuzi ambayo kimsingi yamekuwa yakipata ithibati kutoka kwa Marekani. Nchi hizi mbili kwa maana Marekani na Israel zimeshirikiana kwa karibu kwa miongo kadhaa, zikionyesha tathmini katika tawala kadhaa na kupitia mabunge kwa maana Congress, kwamba nchi hizo zinashiriki maslahi kadhaa ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na vitisho vya pande zote kutoka kwa mataifa mengine ya kikanda na makundi ya wapiganaji. Usaidizi mkubwa wa Marekani umeifanya Israel kuwa na kiburi kama ulivyoidhinishwa na Congress. Kwa ujumla, Marekani hutoa bilioni 3.8 kila mwaka kusaidia Israel kukuza uwezo wake wa kawaida wa kijeshi na uwezo wa kikanda ambao umeimarisha manufaa yake dhidi ya wapinzani wa Mashariki ya Kati kama vile Iran na makundi ambayo Iran inaunga mkono. Mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel yakiongozwa na kundi la wanamgambo wa Kipalestina wanaotajwa kuungwa mkono na Iran, kundi la Hamas, ilisababisha mashambulizi makubwa ya Israel huko katika ukanda wa Gaza na vita vya miaka miwili, huko viongozi wa Israel wakitambua vitisho kutoka kwa maadui mbalimbali wanaoungwa mkono na Iran katika eneo na idadi ya watu wa Israel, wakijaribu baadaye kudhalilisha vitisho karibu na mipaka ya Israel, lakini kuunda maeneo ya bara, maeneo ya buffer zone, kwa maana maeneo ambayo hayatakiwi kukaliwa na taifa lolote nje ya mipaka yao katika ukanda wa Gaza, Lebanon pamoja na Syria, lakini kuendesha operesheni za kijeshi za moja kwa moja za uthubutu dhidi ya Iran kwa uratibu wa karibu na Marekani. Israel imepata uungwaji mkono mkubwa wa kiutendaji na mpango wao ilikuwa ni kuhakikisha wanauondoa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambao kwa miaka mingi wameutaja kuwa ndio adui mkubwa aliyepo Mashariki ya Kati. Israel inazidi kupata kiburi zaidi kutokana na fedha za Wamarekani, lakini pia mabilioni ya dola yanayopelekwa nchini Israel pamoja na silaha za hali ya juu zinazopelekwa nchini Israel zimelifanya taifa hilo la Kiyahudi kufanya maamuzi magumu, wakati mwingine kuamua kuingia katika vita, hata vita visivyotarajiwa. Kwa mfano, wakati wa kuondolewa madarakani kwa Bashar al-Assad, Israel ishambulia bila sababu za msingi huko nchini Syria, ikisema kwamba inaharibu maeneo yote ya silaha kwa sababu ilidhani kwamba pengine kuna mpango wa makundi kujitokeza na kuiba silaha na makundi hayo yangesababisha mashambulizi dhidi ya Israel. La hivyo, kutokana na uwezekano huo, Israel ikaamua kufanya mashambulizi hayo. Lakini pia mmoja kati ya namna ambayo Israel inafanya ni kuchukua ardhi za mataifa mengine kwa ubabe. Kwa mfano, Israel imeteka maeneo mengi katika eneo la Ukingo wa Magharibi, lakini pia hata huko nchini Syria. Moja kati ya eneo ambalo lipo katika milima ya Golan limetekwa kwa muda mrefu na Israel, na hakuna nchi katika nchi za Magharibi na hata Marekani yenyewe kuangalia ni kwa nini Israel inazidi kuteka maeneo hayo. Maana yake ni kwamba bado imekuwa ikipata usaidizi na imekuwa ikipewa kiburi na nchi ya Marekani. Huku kukiwa na mjadala unaoendelea nchini Marekani kuhusu athari za mtazamo wa Israel kwa maslahi ya Marekani, baadhi ya wabunge wa Congress wameongeza uchunguzi wa misaada ya Marekani na mauzo ya silaha kwa Israel. Mnamo mwaka 2025, utawala wa Trump uliarifu Congress kuhusu uwezekano wa mauzo ya silaha kwa Israel yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 12, na hadi sasa mwaka huu wa 2026 imeripotiwa kuwa kuliarifu bunge juu ya mauzo ya ziada ya zaidi ya dola bilioni 7. Seneta Bernie Sanders ameanzisha maazimio ya pamoja ya kutoidhinishwa dhidi ya mauzo mengi na hakuna aliyefaulu hadi sasa, lakini moja katika mwaka 2026 alipata kuungwa mkono na maseneta 40. Maafisa wa Marekani na Israel wanaweza kuwa wanajadili mafanikio yanayoweza kutokea baada ya mwaka 2028 kutoka kwa msaada moja kwa moja wa kijeshi wa Marekani na Israel na zaidi kuelekea mipango ya pamoja. Tangu Februari mwaka 2026, mzozo wa Marekani na Iran umeathiri kwa kiasi kikubwa usalama wa kikanda na biashara wa kimataifa, na huenda ukaunda upya uhusiano wa siku zijazo kati ya Israel na washirika wengine wa Marekani katika Mashariki ya Kati. Kabla ya mashambulizi ya Oktoba mwaka 2023, mkataba wa Abraham na diplomasia iliyofuata ilileta Israel karibu na nchi mbalimbali za Kiarabu ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia, karibu katika masuala ya usalama, kisiasa na uhusiano wa kiuchumi, lakini mpaka sasa Saudia haikujiunga na mkataba huo.
Tangu wakati huo, nchi kadhaa kati ya hizi na wahusika wengine wakuu wa kikanda ikiwa ni pamoja na Uturuki wameshutumu vitendo vya Israel huko katika ukanda wa Gaza na kwingineko, wakisisitiza kwamba vitendo hivi vimesababisha mateso kati ya raia na kukiuka mamlaka ya nchi zingine na kukosoa sera ya Israel inayopinga utaifa wa Palestina. Israel kupitia kiburi hiki imeripotiwa kuimarisha ushirikiano na Umoja wa Falme za Kiarabu, na haijulikani ni kitu gani hasa mataifa ya Ghuba ya Kiarabu yana njia mbadala ya kiutendaji kwa baadhi ya aina ya uratibu unaoendelea wa usalama unaohusisha Israel. Mapema katika mzozo wa mwaka 2026 na Iran, Rais wa Marekani Donald Trump alionekana kupendelea malengo zaidi ya kukabiliana na mpango wa nyuklia wa Iran, ikiwa ni pamoja na kuharibu silaha zake na makombora na uwezo wake wa kuunga mkono wanamgambo wa kikanda na kusaidia kuleta mabadiliko ya utawala ambayo Israel inaunga mkono kwa nguvu na inafuatilia. Mpango wa kuondoa viongozi nchini Iran, lakini pia kuondoa makombora ya masafa marefu ambayo hayatoweza kuifikia Israel ni mpango ulioendeshwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ambapo alitaka Marekani kujihusisha na mpango huo. Katikati ya mwezi Juni mwaka 2026, Marekani na Iran zilikubaliana kusitisha operesheni za kijeshi katika nyanja zote ikiwa ni pamoja na Lebanon, kuheshimu uhuru wa kila mmoja na kujadiliana kwa siku 60 kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran na masuala mengine. Makombora ya Iran wala uungaji mkono wake kwa washirika wa kikanda hayakutajwa katika mkataba wa maelewano wa Marekani na Iran MOU. Mazungumzo yanaendelea ambayo hayajumuishi Israel moja kwa moja yanaweza kufichua baadhi ya tofauti kati ya malengo ya Marekani na Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.